Tunaangalia athari ambazo zilisababishwa na maandamano that tumeshuhudia like in the past 2 weeks. Leo pia kulikuwa kuwa na maandamano, lakini jana yalisitishwa. So sasa hivi tunataka tu kufanya recap haraka haraka na tukona Sheila Karuga ambaye ni PR Marketing and Communications Manager pale Siasa Place, na yeye ndo atakuwa anatuchanganulia zaidi, na tena tunataka pia kusikia kutoka kwa mfanyi biashara mmoja hapa hapa mjini Nairobi, maeneo kule Kibra. And he's also in studio, Anthony David Mulongo ambaye alikuwa na maduka matatu pale Kibra ya kuuza viatu. So tunataka kujua ile wiki mbili what happened, iliensu vipi, kama kule kuchomewa kwa makanisa na nini na nini, zile vurugu ambazo zilikuwa kule Kibra ziliweza kuwa affect kiasi gani?
Okay, labda tuanze tu na kusema karibuni katika Radio 47. Karibu sana Sheila.
Asante sana Emmanuel na Mkamburi.
Karibu sana.
Asante. Anthony pia karibu sana katika Radio 47. Hii ni Gumzo 47. Maybe Sheila, tuanzie na wewe. Maanake title yako ni PR Marketing pale Siasa Place. Maybe mtu kwa hivi sasa anajiuliza, tunazungumza kuhusiana na athari za biashara zile ambazo zimesababishwa na maandamano, lakini ukisikia Siasa Place ni jina ambalo maybe mtu anaweza kulihusisha maybe na siasa na kadhalika na kadhalika. Maybe kwa faida ya Mkenya kwa hivi sasa uweze kufafanua hii Siasa Place inahusishwa kivipi na biashara hapa nchini?
Haya, asante. Kwanza ningependa kushukuru Radio 47 kwa kutualika hapa katika kipindi hiki cha radio na yes, Breakfast 47.
Breakfast 47.
Jina langu ni Sheila Karuga, nafanya kazi katika kampuni inaitwa Siasa Place, na hiyo ni kampuni tunahimiza vijana kuparticipate katika demokrasia kupitia utafiti, mafunzo na pia elimu ya uraia, na pia tunashirikiana na washikadau katika sekta ya uraia.
Okay, so nyinyi kama Siasa Place, pengine mmeweza kuangalia vipi ama mmeweza kushuhudia hatari gani za maandamano kutoka last Monday but one, alafu tena tukaambiwa kwamba dozi inaongezwa inakuwa Monday, tena tuingie Thursday. So pengine nyinyi muliweza kuathirika kama shirika ama muliweza kufanya nini, ama how was the reception with this maandamano?
Asante sana Mkamburi. Ndio tuliweza kuathirika sana sana kwa wafanyi biashara wale wanafanya ofisini. Hatukuweza kwenda maofisini, tuliambiwa tufanye kazi kutoka nyumbani kwa sababu watu walikuwa na hofu ya kwamba watapatana na vurugu wakienda huko mjini. Pia tuliweza kuona vifo, tuliweza kuona uporaji wa mali, tuliweza kuona uharibifu wa mali, na pia tuliweza kuona Wakenya wale wamepata majeraha kutoka na maandamano.
Okay. Hivi Siasa Place ni kampuni ambayo inashughulikia tu wafanyabiashara ambao wako katika hii kampuni ya Siasa Place peke yake, ama inashughulikia wafanyabiashara wote hapa nchini Kenya katika ile kuwapatia mwongozo ule ambao umetuambia?
Okay, Siasa Place sana sana ni kampuni yenye tunahimiza ushirika wa vijana katika demokrasia na yeah, kidemokrasia na tunahimiza vijana wote kwenye nchi ya Kenya kuwa kujua haki zao kama vijana hata ikifika vitu za kidemokrasia.
Hivyo. Okay. So hivi sasa maybe mmeweza kutathmini maybe ni wafanyabiashara wangapi wameweza kuathiriwa, wako upande gani wa Kenya, ni wagani ambao waliathirika zaidi na kadhalika?
Okay, kile naweza sema kuwa ni kweli ya kwamba maandamano yameathiri uchumi ya Kenya, na tunajua ya kwamba uchumi ya Kenya ni mojawapo ya uchumi mkubwa zaidi Afrika Mashariki. Na tumeona uchumi katika sekta tofauti kama ukulima. Tunajua Wakenya wengi, wengi wanategemea riziki yao kutoka ukulima na waliathirika pia. Utalii. Tunajua katika sekta ya utalii Wakenya wengi wamepata kazi huko na pia hao wamepata kudharika.
Okay.
Pia katika sekta ya elimu tunajua wanafunzi wengi wanategemea kupata hii elimu ili waweze kujimudu katika siku za usoni.
Okay.
So alafu pia ningependa kusema ya kwamba uwekezaji pia inakuwa affected kwa sababu wawekezaji wanakuwa na wasiwasi Wakiona kuna vurugu Kenya.
Okay.
So kunakuwa na uwekezaji mdogo. Na pia sekta ya rasilimali, ile informal sector, pia inakuwa affected kwa sababu ina account to about 83% of the economy.
Okay.
So pia tumeona watu wengi wakikosa kupata riziki ya kila siku.
Okay, maybe uko na specific numbers maanake maandamano yamekuwa upande wa Homa Bay, Kisumu, Siaya, Nairobi pia katika mitaa mbalimbali, yamekuwa pia katika upande wa Pipeline, Kawangware, Kibera, na sehemu zinginezo. Maybe nyinyi kama Siasa Place kwa hivi sasa, do you have the specific number by the way ambao mnaweza kutuambia kwamba upande wa Kawangware biashara mia kadhaa ziliweza kuathirika na hizi biashara sana sana ni hizi na hizi na hizi. Upande wa Kisumu kuna takriban biashara kadhaa zimeweza kuathirika. Hiyo utakuwa ukitujibu hapo baadaye, lakini kwa hivi sasa wacha tuende kwa Anthony.
Tuingie kwa Anthony.
Anthony, habari asubuhi my brother.
Mzuri kabisa ndugu yangu, niko mzima.
Uko fiti? Habari ya Kibera?
Kibera ni kuzuri.
Mumeamka namna gani leo asubuhi Kibera?
Leo tumeamka vizuri kabisa.
Maybe kwa hivi sasa, manake hapo awali tumeona kwamba Mheshimiwa Deputy President Rigathi amesema kwamba usalama bado umeimarishwa. Ule usalama ambao tumeuona wakati wa maandamano ni kuwekwa baria, ndio polisi wameweka mabaria upande wa Kibera pale vile, tumeona zile mawater can ziko area pale vile, tumeona presence ya maafisa wa polisi pia wameminika upande wa Kibera na kadhalika. Maybe tuchoree picha kwa hivi sasa iko namna gani asubuhi hii?
Kwa asubuhi ni kuzuri kabisa, kila kitu inaendelea vizuri na watu wameamkia kwenda makazini zao.
Okay.
Kwa hivyo hakuna hizo tulikuwa tukiziona last week.
Hakuna chochote sahi.
No drama.
Oh, no drama kabisa.
No drama. Hata wenye walichomekewa wengine leo wameamkia kwanza kujenga.
Biashara yako ilikuwa ni gani upande wa Kibera?
Biashara yangu ilikuwa ni kuuza viatu na kuuza kofia.
Oh, viatu na kofia. Ama vipi? Tuseme ni second hand ama new?
Nilikuwa nauza zote.
Okay. Ulikuwa umepanga kwa barabara ama ni mtu ambaye ulikuwa na duka lako kabisa pale ndani?
Nilikuwa na duka zangu.
Duka zako.
Duka ngapi? Hizo zaitwa zangu.
Duka tatu.
Duka tatu.
Okay, ngapi? Duka tatu. Na zote zilikuwa na stock.
Zote zilikuwa zimejaa.
Niambie kila duka ilikuwa na stock kama pesa ngapi hivi?
Kila moja ilikuwa na stock tuseme ya 300,000, 400,000 hapo hivyo.
300,000
To 400.
Wait, 300,000 per shop.
per shop.
Okay.
Kwa hivyo tuseme ulikuwa na biashara kama ya 1 million hivi.
Over.
Over 1 million.
Over 1 million stock.
Yes.
Okay.
Wow.
Zipo salama duka zako?
Ni moja tu imebaki, hizo mbili already zimechoma kabisa, hakuna chochote. Hii ingine iliweza kuibiwa lakini hawakuiba yote, ilibaki kidogo kidogo.
Okay.
Ilichomwa kipindi gani haswa? Ilichomwa wakati, was it on Monday ama ilikuwa sasa ni hii wiki ambayo tulishuhudia pia makanisa na misikiti kule Kibra imechomeka? At what time ndo kule kuchomwa ilikuwa?
Hiyo wiki yenye tulikuwa tunasudia makanisa na misikiti zikichomwa, mimi nilikuwa mbele hiyo kanisa. So ukiingia kwa geti ya kanisa, duka zangu mbili ziko hapo mbele, zenye zilichomeka.
Okay.
Okay. So na ni watu ambao unawajua ama tu ni rioters ambao nyinyi hamna habari walitoka wapi, ama tu ni watu ambao walikuwa hapo hapo Kibra?
Wengi wao siwajui. Unapata hao watu wakuwa wanatoka hiyo area, wengine walikuwa wanatoka mbali mbali wanakuja hapo. Ndio wenye walikuwa wanakuja kwa nini vurugu.
Okay.
Okay. Maybe at the time duka zako zikichomwa na kadhalika, we mwenyewe ulikuwepo pale?
Nilikuwepo pale.
Ehe.
Hata zikiibiwa nilikuwepo pale.
Je, zilikuwa ziko wazi bado zikichomwa ama ulikuwa tayari ushafunga biashara?
Nilikuwa nimefunga biashara zote. Then sasa tukaona hao watu wameanza kuiba, so tukaenda tukafungua, polisi walikuja.
Okay.
Time polisi walikuja tukafungua, tukachukua hizo viatu tukaenda kuweka huko kanisani, huko nyuma kwenye tunaona at least ni safe.
Okay. Uh-huh.
Then baadaye after maliza kuchoma hizi duka, sasa wakakuja kuchoma mpaka kanisa.
Okay.
Sasa hapo ndo walituibia bado zile viatu kwenye tulikuwa tumeweka bado.
So kuna baadhi ya viatu ambavyo viliibiwa walienda navyo na baadhi ya viatu pia vikachomwa vikiwa pale katika duka lako.
Hakuna zenye zilichomwa.
Hakuchomewa.
Zote.
Walikuwa kwanza wanaiba yote ndo waanze kuchoma.
Okay. Alright. Kuna issue ambayo inasemekana kwamba tiho ilizungumziwa na Mheshimiwa Majority Leader akizungumzia kuhusiana na kuibiwa kwa kondoo na kukatwa na miti kule vile katika shamba la Mheshimiwa Uhuru pale kile familia Uhuru. Je, akasema kwamba hawa wako na insurance, kwa hivyo watalipwa na insurance na kadhalika na kadhalika.
Wako na insurance.
Maybe wewe kama mfanyabiashara mdogo, maybe uko na insurance.
Mi sikuwa na insurance.
Hauko na insurance.
Ndio.
Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba hii hasara ni yako.
Utagharamia we mwenyewe.
Maybe kwa hivi sasa tukiwa tunazungumza, je, Anthony yuko na mipango yote maybe ya kuweza kuregesha biashara yake?
Ama hata before that, mi nataka kujua unaweza kuquantify ni kiasi gani ulienda hasara kwa kule kuchomewa mwanzo maduka mawili, alafu pia viatu kuporwa na wewe kutokuwa kwa biashara in those 3 days ambazo maandamano yalikuwa yanaendelea.
Okay.
Mimi nimepoteza vitu mingi, nikijaribu kureji tuseme ni kitu kama 800, 700.
800, 700.
800,000 ama 700,000, which itabidi mwenyewe utoe from your pocket kama unataka kurevive biashara zako.
Ndio.
Okay.
Oye.
Kuna wale ambao wanasema kwamba kuna biashara wanasema kwamba watashtaki, maybe kama Anthony, kuna vile maybe do you feel kwamba you need to sue? Do you feel kwamba wewe ni mtu ambaye ulikuwa kuna biashara yako na kwa hivi sasa biashara maybe haipo?
Ndio, ni vizuri kusue, lakini kwa saizi wacha juu wameungana. Tuombe Mungu aendelee vizuri ndo pia sisi tupate nafasi ya kwenda kuanzisha biashara zetu tena.
Okay, Azimio wamesema kwamba kama mazungumzo ambayo walisema kwamba wako tayari kwa dialogue by kuzungumza mazungumzo kama hayatakuwa na matunda yote, one week tena watarejea tena barabarani.
Isipo Monday tena tunarudi.
Maybe ukisikia sentiments kama hizo, wewe kama mfanyabiashara unazichukulia namna gani, Anthony?
Hiyo lazima nichukulie kwa uzito juu maandamano ikiwa hatuwezi fanya biashara.
Okay.
Hiyo siku ya maandamano hakuna kitu yote inaweza endelea.
Alright.
Na pia hiyo yenye ulionayo watakuja hata kukuiba ama wakuje kuchoma tena. So lazima umake sure kama wanarudi tena tutoe kila kitu kwa barabara, umake sure hakuna kitu yenye uko nayo.
Okay.
Mikakati gani? Hilo swali ambalo Mwashumbe alikuwa amekuuliza, uko na mikakati gani pengine ya kuweza kurudisha biashara zako to the place ambazo zilikuwa na uendelee kufanya biashara? Rollout plan sasa ni gani kama hivi?
Ama ushafungua biashara leo maybe? Is your business open today?
Sijafungua biashara zangu leo.
Okay.
Juu sina hizo mali. Mali niko nayo ni kidogo. Sasa nataka kuna yenye niliokuwa kidogo.
Okay.
So niliweka kwa nyumba, nataka niende nitoe kidogo kidogo niende niweke kwa duka moja. Hiyo yenye haikuchomwa.
Okay, na hii hela ulikuwa umechukua mikopo ama ilikuwa ni hela ambayo inatoka kwenye biashara sasa inaweza biashara iko self sustaining? How was the business managing itself?
Hizo hela nilikuwa nimetoa kwa biashara.
Okay.
Okay.
Ile unajua nilianza kidogo kidogo, ile kwanza na kushika viatu na mikono, nikaanza kuweka mahali chini, ndo nikafungua duka la kwanza, la pili, la tatu, hivyo sasa.
So umekuwa in business kwa miaka sasa nikifikiria.
Sasa niko na kama miaka 7 kwa
Miaka 7.
Okay.
biashara.
So you don't have a loan. Biashara zako hazina loan.
So you're not servicing alone.
Hazina loan.
Haya, okay.
Okay. Maybe tuje kwako tena Sheila, ile swali ambalo tulikuwa tumekuuliza, maybe nyinyi kama Siasa Place mmeweza kutathmini kupata kujua je, ni upande gani ambao wanabiashara wameathirika zaidi na ni biashara zipi ambazo zimeathirika zaidi katika sehemu ambazo tulishuhudia maandamano, upande wa Siaya, Homa Bay, Kisumu, Nairobi na mitaa yote ile ambayo kulikuwa na maandamano.
Oh, kwa sasa bado tunaendelea kufanya hiyo utafiti, lakini kile tunajua ya kwamba sekta ya rasilimali, ile informal sector, hiyo imepata kuangamia zaidi kwa sababu au wanategemea mapato ya kila siku ya riziki yao na kutegemea jamii zao.
Okay.
Kwa hivyo hao ndio wamekuwa wameathirika zaidi.
Okay.
Na pia kwa jumla tunaweza sema pia uchumi ya Kenya imeathirika kwa sababu kuna utafiti ulioangaziwa na Steve Biko, Soko Directory, na ilikuwa anasema pato la taifa mwaka wa 2021 ilikuwa takriban dola bilioni 106, na tulisikia naibu wa rais kupitia vyombo vya habari akisema kuwa wakati wa maandamano tulipoteza karibu bilioni 2.
Okay.
So inamaanisha kwamba kila mtu, yani mdogo nchini na pia mkubwa, kila mtu aliathirika na maandamano.
Maana kitu ni kitu ambacho likizungumzia maandamano yakianza na maandamano yameendelea kwa takriban wiki mbili.
Ndio.
Kuna wale walisema kwamba after 2 billion ambayo alizungumzia, kuna wale wakatokezea wakasema kwamba bilioni 3, bilioni 3.
Ndio.
Maybe nyinyi kama Siasa Place kwa hivi sasa, are you in the right position to tell Kenyans maybe how much tumepoteza pesa ngapi hapa nchini Kenya kibiashara, kiuchumi? Ni bilioni ngapi are we talking about?
Okay, kwa exact figures hiyo sinayo kwa sasa, lakini uchumi umeangamia.
Okay. Na nikisikiza Anthony hapa akisema kwamba yeye hana insurance, lakini vile ambavyo tuliexplainiwa ni kwamba kuna watu ambao hao biashara zao zimekuwa insured. Na ukisikia biashara mtu amewekeza 1 million, hiyo sio hela kidogo. So nyinyi kama Siasa Place, kuna kitu chochote pengine mnafanya kusensitize wanabiashara wadogo ambao wako kwenye jua kali sector, informal sectors, of how to get insurance for their businesses na vile ambavyo wanaweza kujibafa just in case kuna vitu kama hivi in the near future?
Okay, ya muhimu tunaambia watu ni haki yao kufanya maandamano, lakini pia wakifanya maandamano lazima wajilinde na walinde mali yao. Kama like niseme ni kujikinga ama a kind of self defense, kwa sababu mwananchi ukiwa pale nje, ukiathirika ni hivyo, hauna jambo lingi, like business ingine, biashara ingine ya kufanya, unaona?
Okay.
So Wachukue zile safety measures.
Okay.
Yani,
Ni kama gani?
Maybe kwa hivi sasa, maybe okay, safety measures, kama gani?
Yeah, ni kama gani hizo safety measures?
For instance, sisi tunataka maandamano ya amani, sio yenye yana vurugu.
Okay.
So ukiona mahali kuna vurugu, ni vizuri ujikinge na hiyo vurugu, kwa sababu maisha yako inakuja kwanza.
So huyu anajikinga vipi? Alikuwa na duka zake tatu, duka zikavunjwa, vyombo, bidhaa zake zikachukuliwa.
Akachukua mpaka viatu akapeleka kule nyuma, bado wapi wakapita.
Alijikinga tayari. Alijikinga tayari Anthony, alijikinga kwa kufunga duka lake na kadhalika. Ushaona?
Sasa changamoto tuko nayo huku Kenya ni kwamba tunafaa kukubali kama Wakenya ya kwamba hatukufanya maandamano ya amani. Hiyo ndio tulikuwa
Tarajia.
tunatarajia.
Okay, no problem. Mix with English, my sister.
Yeah, that's what we were hoping for. Lakini tunaweza kusema kama Wakenya hapo tulianguka hiyo mtihani. Hatukufanya maandamano ya amani. Kwa hivyo labda tuseme kama yeye alichukua hiyo, alijikinga na vitu zake, lakini kuna watu walipora mali yake.
So
Unaona? So ni kama watu bado hawajaelewa maandamano ya amani ni nini.
So tell me something, Sheila. Nyinyi kwamba nyinyi watu ambao mnadili na biashara na kadhalika hapa nchini Kenya. Maybe right now vile Anthony amepata hasara. Do you have any plan, maybe financial plan, any plan to make sure kwamba mnaweza kumsaidia Anthony ku kickstart biashara yake tena? Kuna vitu kama hivyo katika Siasa Place?
Siasa Place.
Okay, Siasa Place sana sana tunahimiza vijana na kushiriki kwa demokrasia katika kupitia utafiti, elimu ya uraia, mafunzo na pia kushirikiana na washikadau katika sekta ya uraia.
Okay.
So maybe na kwa mtu kama yeye tunaweza angalia, for instance, ni talanta gani ako nayo na anaweza tumia aje kujimudu. Lakini so tumeona sasa ako na setback kwa sababu watu wamechukua hiyo investment yake.
Okay.
So yetu sana sana ni mafunzo.
Oh,
Hawako kwa hela.
Yes.
hamko katika hela.
Tuko mafunzo.
Hawa ni watu wa sensitization.
Mko katika mafunzo.
Yes. Yes. Elimu ya uraia.
So huyu Okay.
Yes.
So Anthony kwa hivi sasa maybe pia anahitaji yale mafunzo, na mafunzo yake sana sana ni katika ile hali ya kuhakikisha kwamba amerejea pale ambapo alikuwa. Maybe anaweza vipi, mnaweza kumpatia vipi haya mafunzo na kadhalika.
Okay, website yetu mnaweza tupata ni www.siasaplace.com, na pia tuko Facebook, Twitter, TikTok na LinkedIn kama Siasa Place. Instagram tuko hapo kama Siasa Place KE, na YouTube tuko Siasa Place Kenya.
Asante. Anthony, maybe kwa hivi sasa polisi pia wamelaumiwa pakubwa sana katika maandamano kwamba wao ndo walichangia maybe pakubwa katika uharibifu wa bidhaa mbalimbali na mali mbalimbali. Do you think kwamba polisi walikuprotect wewe na biashara yako?
They protected you?
Hawakunilinda. Juu walikuwa wanaitwa lakini wafiki, wakuji. Kutoka asubuhi wameitwa, hiyo vita ilianza saa 4 asubuhi mpaka saa 5 za usiku.
Na kulikuwa kuna polisi yote hapo in sight?
Kuna polisi walikuja mwendo wa saa 8, kufika walipigwa pigwa mawe kidogo na wakaenda.
Okay. So nyinyi pia tuseme community ilikuwa hostile. Polisi wakaona ile hostility ambayo ilikuwa pale, afu wakasema ngoja basi tujiondoe.
Okay.
Haya, sasa pengine now are you planning to take up any loans maybe ndo uweze kurevive tena biashara zako, ama utasema tu mimi nitauza polepole mpaka biashara iweze kujisimamia? Na maswala ya insurance, have you thought of it maybe as a thought kwamba in case, just in case next Monday kusemekane kuna kitu kingine kama hichi, naweza kuwa nataka nijifunze jinsi ya kuchukua vitu kama insurance cover za kuweza pia mimi kuniprotect kama mfanyibiashara mdogo?
Ndio hizo plan iko nazo za kuchukua insurance cover. Lakini hapo kwa loans
Au uendi kwa loan, kwa mkopo ufanyi?
Okay. Alright.
Na uko na elimu hiyo elimu ya kusema kwamba this is how I take up an insurance cover ama this is how maybe inaweza kujiprotect. Uko na hiyo sensitization vizuri, ama kama hata si wewe, do you feel watu ambao ni wafanyi biashara wadogo tuko na hiyo knowledge ya kusema kwamba hivi ndo steps ambazo nafaa kuchukua, ama tunakwaga tukihisi kama hichi ni kitu ambacho sisi kikweli it's not my business sana sana?
hiyo elimu hatuna. Ndo sasa tunaweza tafuta sasa hivi venye tutaijua, venye tutaenda tufunzwe, then tuone ni gani mzuri na ni gani itatusaidia.
Okay. Okay. Asante.
Okay, maybe wewe kama mfanyabiashara Anthony, mfanyabiashara ambao unafanya biashara yako katika eneo la Kibera, Na wewe sio peke yake tu ambao umeathirika tu pale, kuna biashara wengine, kwa kuna mwingine alimuona kwamba amesema hardware yake ilivunjwa, amepoteza pia mali ya karibu ni jirani yako kabisa, amepoteza mali ya karibu ni 2 million, alikuwa akizungumza 2 million, 3 million.
Huyo ni jirani yangu.
Kuna wengine pia wamesema baa zao zilivunjwa na kadhalika. Maybe what have you learned wewe kama businessman ambao unafanya kazi katika eneo la Kibera, hata ukiregesha ile biashara yako pale katika eneo lako ambao ulikuwa, maybe ni vitu gani ambavyo utazingatia wewe kama mfanyabiashara Anthony? Umejifundisha nini kwanza?
Nimejifunza kuwa tukiona vitu kama hizi kama maandamano, tunafaa tu make sure tumetoa vitu zetu zote hapo kwa barabara.
Okay. Ndio.
Pia nimejifunza pia kuwa kwa kila kitu inayofanyika kuna kama tuseme maandamano, kuna watu wengine wakuangi na hiyo intention, kuna wengine wanakuanga na intention ya kuja kuumiza watu.
Okay. Okay.
Kwa hivyo lazima ukae chonjo.
Na wewe mwenyewe pia.
Juu pia mi walinipiga piga, pia mi nilikuwa nimeumiumia, nimepona pona kidogo,
Okay.
Walikupiga kwa sababu ulikuwa unalinda mali yako ama kwa sababu ulikuwa
nikilinda mali. Ile mawa inatupwa inakuja inaniangukia.
Okay.
Juu hata moto ikiwashwa nimezima hiyo moto mara tatu. Niling'ang'ana nikazima mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikaona hii imeshindikana.
Hapo kanisani?
Okay.
Ziko saa hapo kwa duka zangu.
Oh, kwa duka, yes, kwa duka zako.
Kuna duka yenye ilikuwa kubwa kabisa, hapo ndo nilikuwa. Na hapo hata hiyo ndo ilikuwa target yao, walikuwa wanasema tuwasukume twende tufuje ile shop ya Anthony ama ile shop ya Mkamba.
Okay. Maybe wewe mwenyewe pia ulikuwa una support ya maandamano?
Walikuwa wananiita hivyo.
Were you supporting the demonstrations?
Sikuwa na support juu maandamano, siku ya maandamano sikuwa kazi.
Okay.
Na wafanyikazi wangu walikuwa wanataka kulipwa. Sasa unapata siku mzima tunafanya losses.
All right. All right.
Hakuna kazi tunafanya.
Okay.
Kuna vitu vingi ambavyo vimezungumziwa katika maandamano, hususan katika upande wa Azimio, kufunguliwa kwa server, IEBC commissioners, hiyo process ikuwe ni process ambayo inashughulikiwa na both parties, kushukishwa kwa bei ya gharama na kadhalika na kadhalika. Maybe do you think they make sense? Wewe kama Mkenya wa kawaida na wewe kama mfanyabiashara, do you think all these things that they're talking about, do they make sense to you?
They make sense. Juu chenye wanafaitia haki yao wengine. Juu kama hii kusema bei ya unga sina affect mtu yote. Hii kufunguliwa kwa safa. Sawa, wengine wanasema waliibiwa. Ni kama waliibiwa ni kweli waliibiwa na fight haki yao. So tunafaa pia tuwaache wafight haki yao, lakini wangejaribu kidogo wengine wao wafight kwa amani.
Okay.
Because hatuwezi fightia rights when we doesn't have peace. Lazima kwanza tukuwe na peace ndo tufightie rights zetu.
All right.
Okay.
Sheila, kwa hivi sasa kumekuwa na sentiments mbalimbali, sentiments zile za kujipiga kifua, unajua kutoka katika both side ya katika both from the government and also pia opposition. Tumesikia mtu akisema tumesikia kwa mfano kama deputy president akisema kwamba kabla ya mazungumzo hapo jana ama kabla ya watu kujitokelezea katika vyombo vya habari na kusema kwamba wanaalau kuwa na dialogue, wanaalau kuwa na mazungumzo baina ya serikali na upinzani, ya kwamba hatutakubali kuwa na mazungumzo ambayo yatakuwepo tu hapa hapa, yatakuwa ni kuzungumza vile ambavyo tutampeleka Mheshimiwa Raila Amolo Odinga maybe katika retire na kadhalika. Upande huu mwingine pia Azimio pia tumesikia kwamba liwe liwalo, tutaendelea, we are not relenting na kadhalika na kadhalika. Maybe such sentiments wewe unazichukulia namna gani kama Mkenya? Ukizisikia hivyo, je, una feel vipi?
Kwanza kabisa ningependa kushukuru viongozi wetu, haswa Rais Daktari William Ruto na kinara wa muungano wa Azimio, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwa sababu walikubali kusitisha maandamano ili waweze kujadiliana na kutafuta suluhu pamoja juu ya maandamano haya. Ni ukweli kuna msemo inasema fahali wawili wakipigana ni nyasi huumia. Na kusema ukweli vijana wanatumika sana na viongozi ili kuangalia maslahi yao kama viongozi, lakini hawaangalii maslahi ya Wakenya kwa jumla. So tunataka kuona ni watachukua steps gani ili tuone gharama ya juu ya maisha imeshukishwa. Sio kusema tu, wanafaa kuja kwa Wakenya na watuambie hivi ndio tutafanya, na pia tuone the action. Yani,
Okay. Kama Siasa Place, maybe do you have a proposal to the government maybe how to reduce the cost of living? Because nyinyi ni watu ambao mnadili na wanabiashara na mnadili pia vile vile pia na wananchi kwa ujumla. Maybe kwa hii right now, maybe the president wa nchi waite State House pale vile, awaambie nyinyi kama Siasa Place ambao mnashughulika na mambo mengi ya uchumi hapa nchini Kenya, what ideas do you have kuhakikisha kwamba tumeshukisha hii gharama ya maisha?
Kwa kwanza ningetaka kusema kwa gharama ya juu ya maisha ni jambo iko duniani kote, sio Kenya tu. Lakini sisi kama Kenya kuna venye tuna experience kama Wakenya, na iko juu kwa sababu ya bei ya chakula na bei ya mafuta, kupanda kwa kodi pia na sarafu dhaifu. Na tungetaka kusema, for instance, kitu moja naweza fanya kama hiyo kitu ya subsidies, hiyo itatusaidia kwa sababu ule Mkenya ule wanaita Wanjiku, keshoe ataweza kununua hiyo unga na kulisha familia yake, jamii yake.
Lakini tuliambiwa subsidy hazisaidii kwa sababu zilikuwepo, lakini cha msingi mwisho wa siku ni kwamba subsidy zile ambazo zilikuwa zimewekwa zilikuwa zinafaa kutubafa, lakini at the end of the day inakuwa bado ni deni ambalo bado Mkenya ataenda kulipa pale usoni pale, in the future. Ni kitu ambacho it is very temporal measure to be able to protect us as consumers.
Nitasema litasaidia kwa sababu bila hizo subsidies, gharama ya maisha bado itaendelea kuwa juu, kodi inaendelea kuwa juu, VAT inaendelea kuwa juu. Yani na mafuta, kwa sababu mafuta iko juu, gas iko juu, sasa pia hata kodi ya stima, vitu zinaenda juu. So kuna venye subsidies zikiletwa, kuna vile gharama ya maisha itashuka na Wakenya wataweza kuona hiyo tofauti hata wakiendelea kutafuta suluhisho zingine za long term.
Okay, maybe tuchukue simu mbili tatu za Wakenya kupata kujua maybe tunaweza kutana pia na Mkenya mwingine ambao pia
Yeah.
Haya.
biashara yake iliweza kuathirika, kabla tuwafahamishe ni gani ambayo yanajiri ikifika mida ya saa 3.
Ngoja niwapatie namba za simu 0793047047. Nakumbuka kwamba hii ni Gumzo 47 ndani ya Radio 47, kipindi ni Breakfast 47.
Okay, tunazungumza kuhusiana na athari za maandamano. Je, wewe umekuwa affected popote pale uliko? Je, haya maandamano una feel kwamba yalikuwa affect kivipi? Nambari za simu tayari zishatoka, tusikie kwa haraka haraka. Good morning Radio 47. Hello. Hello.
Good morning, nasema good morning.
Vipi?
Hello, tunakusikia.
Kidogo simu yake si.
Ewa.
Charles kutoka Nyamira, kidogo sikupati vizuri.
Maskini hatujamsikia vizuri. Jaribu tena.
Sikupati vizuri Charles kutoka upande wa Nyamira. Tuchukue nyingine tena pale vile. Simu nyingine, imekuathiri vipi maandamano? Good morning Radio 47.
You have received a reverse call request.
We.
Kweli ni kubai maandamano hii.
Athari ya maandamano, I say. Yo. Hey.
Kweli hii maandamano kweli imeleta noma. Good morning. Good morning Radio 47.
Halo Mwashumbe.
Vipi brother? Hello?
Poa sana, huyu ni Samuel Makori nikiwa
Makori uko wapi? Hello Makori?
niko zaidi sana Nakuru baba.
Nakuru.
Side za Nakuru.
Je, wewe ukiwa Nakuru hatuku experience kukiwa na maandamano sana upande wa Nakuru? Mara kwanza kwanza tu ndo kulikuwa na wale viongozi wakakamatwa na kadhalika. Je, wewe imekudhuru kivyovyote maandamano upande wa Nakuru?
Upande wa Nakuru Mwashumbe, naona kwamba maandamano hapo imefika chini sana, lakini tuliona kwamba baadhi ya sehemu zingine tuliona kwamba zimefika chini, lakini watu wengine wanafika katika maandamano, lakini nia yao walikuwa wanataka kuharibu biashara.
Asante Makori kutoka upande wa Nakuru City pale vile. Tuimalize namna gani hili gumzo letu 47?
So mimi pengine ningetaka kusikia kutoka kwako. Una pendekezo gani, Anthony, kwa serikali ambayo iko sasa hivi? Just in case wasiafikiane, okay? Of which hatuombi hivyo, lakini tunasema just in case wasiafikiane. Wewe ungependa nini kuitokee kama mfanyibiashara hapa Kenya?
Mimi chenye ningependa ni wakati hiyo kuna maandamano tuwe tunapewa polisi wa kutosha huko kwetu. Anatulinda juu huko unasikia kuna kuanga ni stronghold ya Raila. Huko unapata watu ni wengi wenye wanaenda maandamano.
Okay. Mlindwe. Maybe Sheila, kwa hivi sasa definitely ni vitu ambavyo mmevizamia sana. Maybe kuna kitu kama compensation from the government kwa watu ambao wameandamana na wameharibiwa mali yao na kadhalika.
Kwa sasa hatujasikia hivyo. Hata in fact kama Jumapili tuliona washikadau wengi kutoka sekta za media, wa kanisa wakitoa maneno mazito wakisema wanataka haya maandamano yaishe kabisa kwa sababu ya usalama wa Kenya. Kumekuwa na vifo, uharibifu wa mali, uporaji, na Na pia Wakenya wamekuwa na majeraha katika hizi maandamano.
Okay.
Aya, kidogo kidogo tu nikuulize. Hii Siasa Place mko mashinani ama bado you're still based hapa town, na pengine rollout plan ya watu kuweza kuwa sensitized zaidi, yani kuweza kufundisha watu kuhusu haki zao, wafanyabiashara pia kuwa sensitized ni gani?
Okay, Siasa Place tuko based huku Nairobi, tuko on Ngong Road, karibu na Greenhouse Kericho Lane, house number 29. Na sisi tunafanya kazi na vijana, hatuko tu Nairobi, tunafanya kazi, tunashiriki na community based organizations kama Agenda Kenya Mombasa, Girls to Women Kakamega, Mukuru kwa Njenga Slum, kuna CBO tunashiriki na wao, na huwa tunafanya a lot of public participation. Na sisi sio hata kuwapatia suluhu, but ni kuwa suluhu inatoka kwa watu, vile wataweka the government accountable, viongozi wao accountable.
So watajuaje kama hii public participation inafanyika na iko sehemu gani? Nafikiri hilo ndo swali nataka kujua kutoka kwako. Kama tuseme sasa kina Anthony wako kule Kibra, watajuaje kwamba there is a public forum ambayo imeitwa na tunapaswa kwenda na tutoe maoni yetu, so that at least pia sisi mchango wetu uwepo pale?
Na kwa kuongezea kabisa, ukiwa unamaliza ndo tumalize kabisa. Je, tangu maandamano yaanze mmetembea katika hizi sehemu ambazo zimeathirika? Have you been to Homa Bay, Siaya, Kisumu, Nairobi na kadhalika? Mmekuwa kule?
Okay, so public participation ina mtu inaannouncewango kwa gazette, National Gazette, hiyo ni njia moja kujua. Pia kwa radio na pia kwa community, kwa ofisi za serikali huko pia inatangazwa. Na ndio tumepata kutembea huko, na pia tuko na youth, tuko na members wa Siasa Place katika hizi kaunti tofauti tofauti, na tumepata kuona wakiathiriwa na maandamano, na sio pia tu na maandamano, hata ile insecurity kwa Baringo County tumepata vijana wakiongea juu yao na vile inawaathiri, hawezi endelea na shule. So ndio inaathiri wa Kenya. Na sisi tungependa kuhimiza Wakenya kumbuke ya kwamba au ndio waliweka viongozi hao kitini na wako na uwezo wa kuwatoa na kuweka waongozi wenye watapeleka Kenya mbele. Wasisahau after elections ati tena hawana hiyo uwezo, wako na hiyo uwezo hata kuweka accountable until hizo services waliahidi wazipate.
Okay. Thank you very much, Sheila. Asante sana kuja katika studio zetu.
Asanteni sana kwa kuja.
Asante Emmanuel na Mwakamburi.
Okay.
Asante. Mkamburi.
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 Sara.
Mkamburi.
Mkamburi.
Anthony, thank you very much and I wish you all the best kwamba uweze kurejea tena katika miguu yako miwili na kufanya biashara zako tena.
Asanteni sana. Exactly.
Asanteni.
Asante, thank you for your time.
Asante.
Tuwafahamishe ni gani ambao unatarajia ikifika mida ya saa 3.
Bila shaka umesikia msemo kwamba watu ndio biashara. Hebu wazia kuwafikia.